Okay, karibu katika uchambuzi wa soko la forex technical analysis, na pair iliyoko mbele yetu hapa ni USDJPY, pair ya USDJPY. Kama kawaida au tunaanza na time frame kubwa, lengo nikiwa ni kupata ile general trend, yani upate trend kwa ujumla, maana tunasema trade with trend, trend is your friend. Sawa, trade kulingana na trend, kwa sababu trend ni rafiki yako. Sasa tukija hapa kwenye trend ya one week imekaa ni up trend vizuri kabisa. Utaona hapa iligusa ikapanda juu, ikagusa tena ikapanda juu. Kwa hiyo ni up trend ambayo inaeleweka kwamba soko ni la up trend. Sasa tukija kwenye time frame ndogo kwa ajili ya kutafuta entry na kuendelea kuangalia trend, tutakuja kwenye one day. Kwenye one day bado inaonekana ni up trend kama unavyoona, isipokuwa siku ya Ijumaa, maana leo ni Jumatatu, siku ya Ijumaa candlestick ilikuwa ni ya bullish, lakini nyuma yake palikuwa pana Alhamisi na Jumatano palikuwa pana candlestick za bearish. Lakini ukiangalia candlestick hizi za bearish zilikuwa ni weak kiasi kwamba zilishindwa kukava hii nafasi ya bullish, kwa hiyo zikaishia nusu. Candlestick yaani za siku mbili zimeshindwa kukava candlestick moja, sawa, na iliyofuata ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata leo tunategemea soko bado liko lina nguvu kwenye upande wa bullish. Tukija kwenye 4 hour, ukichora hii line hapa niliochora, utaona bado trend ni up trend, isipokuwa kuna angalizo moja hapa. Market structure imefuatwa vizuri. Unaona kuna hizi higher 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 low higher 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 low higher higher, sasa hivi iko kwenye higher low. Ukiangalia hapa kwa makini, sawa, ngoja ni kuzoom ili uweze kuiona. Ukiangalia kwa makini hapa, ngoja tuizoom kidogo iwe kubwa. Ukiangalia kwa makini hapa, hii candlestick hii kuna hii ambayo ya masaa manne iliyoisha ni ya bullish na imekaa kama kadoji fulani hivi, yani ina shadow juu size, chini size na body ya size body ndogo. Sasa ili uingie sokoni hapa kubuy, hii candlestick ili inayofuata hapa ambayo inatengenezwa sasa hivi ni candlestick ya bearish, inatakiwa ibadilike kuwa bullish, ifunge na bullish. Ikifunga na bullish, wewe unaingia sokoni una buy, lakini ikifunga na bearish usiingie sokoni ukabuy, kwa sababu soko huenda likavunja hii line na likashuka chini mpaka kwenye key level hizi huku, kwa hiyo utakuwa umepata hasara. Kwa hiyo subiri candlestick hii hapa ifungwe na bullish. Ikifungwa na bullish utaingia na utaingia kwa ajili ya ku buy. Hiyo kidogo itakuwa ni imekaa vizuri zaidi. Tukija kwenye one hour pia kudhibitisha hilo, utaona hapa candlestick kuna lisali moja, mawili, matatu, manne. Kuna masaa manne lakini ameshindwa kuvunja bodi ya candlestick moja ya bullish. Yaani bearish wameshuka masaa manne lakini wameshindwa kuvunja nguvu bullish moja. Sawa? Kwa hiyo ili ubuy unatakiwa angalau candlestick inayotengenezwa sasa hivi iwe ni ya bullish na ifunge above hii hapa. Hii bullish. Yaani ifunge juu ya hii. Sawa, patengeneza candlestick ya bullish ambayo inafunga juu ya hii hapa. Ikifunga juu ya hii unaingia sokoni na unabuy na utapata profit. Kwa hiyo kuja hata kwenye time frame ndogo hizi utaona bado ni juu ya line, bado fursa ni kubuy, lakini subiri ije kufunga juu ya hii line hapa. Hii candlestick inayofuata nitakuwa ifunge juu ya hii line hapa. Isipofika kufunga hapa, na uelewe maana kufunga, tuzungumzie shadow, tunazungumzia ije ifungie juu, so iache shadow alafu ifungie chini. Hapana, ifunge juu ya hii point hapa. Na ukishafunga juu ya point hapa, kuja kwenye dakika 5 huku utaona kabisa kwamba ikija kifungia huku juu kwenye dakika 15, ikija kifungia huku juu, tafsiri yake structure itaanza kurudi juu, maana hapo utaona kuna huu mstari umepita, kuna key level hapa. Kwa hiyo unasubiri ije ifunge juu. Kwenye chati ya dakika 5 utaona ile key level niliyochora ni hii hapa. Kwa hiyo ili ujue kwamba bullish wameshagain nguvu, wamerudi kwenye nguvu yao, wanaendeleza soko kulipandisha, inatakiwa ije kufungwa juu ya hii hapa, kwamba ivunje alafu itesti ndio iendelee kupanda juu. Kwa hiyo kwenye chati ya 1 hour hapa inaonekana vizuri, pointi ni hii hapa. Kwa hiyo subiri hii candlestick ya bullish ije ifungwe juu ya hapa. Ikifungwa juu ya hapa, unaingia unabuy, unatengeneza Profit. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa USDJPY.